Napenda niwashukuru sana kwa mawazo yenu mliotoa mazuri, tumechangia, tumejadili. Najua takribani kilio chenu ni kuomba Mheshimiwa Rais. Kilio chenu ni kumwomba Mheshimiwa Rais na mimi nikiwemo pia. Kwa kweli tunaendelea kuziomba mamlaka zaidi zituangalie kwa macho mawili. Tunaendelea kuziomba mamlaka zituangalie kwa macho mawili. Wananchi wa hapa Ufulaga tumeishi hapa kwa miaka mingi, hatuna huduma yoyote. Tungependa kuzishauri mamlaka hiki kijiji cha Ufulaga wakitambue pia wakisajili kama kijiji. Wizara husika napenda ni shauri bora ingerekebisha mipaka, lakini haya maeneo ya Ufulaga yabaki kuwa Ufulaga, wananchi tuendelee kuishi, kulima na ufugaji. Sisi ni wakulima na wafugaji, sisi ni wakulima na kufuga. Kama alivyosema mwananchi fulani, nilimsikia sikumtambua jina lake, alisema kwamba jamani, wanapokuja watafiti kuja kutuangalia kutoka wizarani hawaletwi hapa, wako wanapelekwa kwenye hifadhi nzito Isawima. Ukizingatia mpaka uliko Isawima, uliobarikiwa wa Isawima hauhusiani na haya maeneo ya Ufulaga. Kwanza uko mbali ndani ya kilomita hata 30 kufikia huo mpaka. Lakini watu wanatoka kule wanauacha mpaka kwa makusudi mazima kuja kutuvamia hapa Ufulaga. Ni jambo la kusikitisha sana. Tupo kwa ajili ya kuomba sasa hii Ufulaga waitambue, waisajili kama kijiji, wasogeze na huduma za kijamii, hususan walimu, shule iboreke, pia na Wizara ya Afya na wao watuangalie vizuri, watusogeze huduma za jamii ili wakina mama wasipate usumbufu. Ukizingatia kutoka hapa Ufulaga kwenda namba 5 ambako iliko hospitali ni kilomita 17. Sasa kilomita 17 mtu anataka kujifungua, uchungu umemshika kwenda kumfikisha kule, hatimaye kujifungulia njiani. Tunaomba mamlaka itujue, itutambue, isajili kijiji cha Ufulaga, warekebishe mipaka ili huduma zote za kijamii zitusogelee hapa. Na baada ya kusema hayo, ningependa nimshukuru Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu kwa utendaji wake wa kazi, ni mzuri sana. Asanteni sana.